Taasisi za fedha katika mwaka huu uliokwisha imetoa mikopo katika sekta zote za uchumi zenye thamani ya trilioni 19. Lakini fedha zilizoenda kwenye sekta ya kilimo ni 9% tu, sawasawa na trilioni 1.7, trilioni 1.7. Yaani sekta ambazo zimeajiri Watanzania wengi, sekta ambayo inaongoza kwenye uchangiaji wa pato la taifa ndiyo sekta iliyopata mikopo michache kuliko sekta ingine yoyote. Hili ni jambo ambalo haliwezekani. Jambo la pili, leo wewe kama unalima ukienda benki, na mimi nimekuwa na mgogoro na taasisi za fedha katika hili, na sisi kama wizara tumeanza mchakato wa kuandaa sera ya fedha na ya kukopesha wakulima. Haiwezekani mkulima anaenda benki ambaye analima zao linaloweza kuvunwa baada ya miezi au miaka mitatu, mkulima huyu anakopeshwa kwa 18%. Naomba mnisikilize, asilimia ngapi? 18 mpaka 22. Lakini wewe unalima korosho, unaenda benki ili uvune korosho ni miaka mingapi? Mitatu, ndio unaanza kuvuna. Lakini mkopo wa benki unaanza kuulipa mwezi wa pili tu baada ya kuuchukua. Haiwezekani. Kwa hiyo kama Wizara ya Kilimo tumeanza majadiliano ndani ya serikali na sasa tunaandaa andiko la financing ya sekta ya kilimo. Haiwezekani mwenye grocery akienda benki mkopo wake unathamanishwa na kutazamwa sawasawa na mkulima wa shambani. Kwa sababu ukiwa na grocery mzee, bia unaanza kuuza jioni, si ndio? Malipo yako unaanza kuyapata. Lakini kilimo, zao unalovuna kwa muda mfupi, labda vitunguu siku 90, si ndio jamani? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mwaka jana waziri mkuu amezindua bima ya mazao ya kilimo. Mkulima wa Tanzania ana hatari kuanzia shambani, anapohifadhi, anapoenda sokoni. Hizi zote ni hatari anazokabiliana nazo. Kwa hiyo kama wizara tumeanza kupitia upya sera ya bima ya mazao ya kilimo ili mkulima aweze kukopesheka benki, basi ni lazima tuwe na bima ambazo zitaweza kumhudumia mkulima wa Kitanzania. Hii ni hatua ya pili ambayo tumeanza kuchukua. Jambo jingine ambalo tunafanya sasa hivi, na mimi nitumie nafasi hii kuwataka wakuu wa mikoa wa mkoa wa Mwanza, Geita, Simiyu, Mara na Tabora, na mwenyekiti wao atakuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, waanze kutenga maeneo kwa ajili ya block farming ili halmashauri zitoe maeneo haya bure, vijana waanze kugaiwa maeneo, na sisi kama serikali tupeleke teknolojia na wataalamu katika maeneo hayo. Tumeongea na kampuni kama ya Bakhresa, tumeongea na Jambo, wako tayari kununua matunda yote yatakayozalishwa katika ukanda huu. Kwa hiyo nawaomba wakuu wa mikoa hii waanze mchakato huu, na sisi kama wizara tumejiandaa kwa ajili ya jambo hili. Vijana wengi hawana ardhi na kupata ardhi ni gharama. Kwa hiyo waanzishe mfumo wa block farming, na hili tumekubaliana na wenzangu, na huu mchakato unaanza sasa hivi.
Kwa majina naitwa Salumu Saisi Mangosongo, ni afisa kilimo katika halmashauri ya Magu. Wakulima wengi wamekuwa hawafati kanuni bora za kilimo. Kwa hiyo tunajitahidi kuweza kuwaelekeza, lakini wengi wao hawafati kanuni za kilimo. Kwa hiyo sisi kama sisi maafisa kilimo tunajitahidi kwa nguvu, kwa kutumia mbinu zote hata mbadala kuweza kuwasaidia na kuweza kuwatoa katika janga au kuwatoa katika sehemu ambayo hawafuati mbinu bora za kilimo, kufuata kwenye kuwa katika mbinu nzuri za kilimo au kuwa kwenye kilimo chenye tija. Na maanisha kwamba wanapokuwa wanafuata kilimo, kanuni bora za kilimo itapelekea kwanza kupata mavuno mengi, lakini kama watakuwa hawatumii kanuni nzuri za kilimo hawatakuwa wanapata mavuno Mengi. Kwa hiyo sisi kama sisi maafisa kilimo tunatumia jitihada na elimu tuliyokuwa nayo kuweza kuwabadilisha wakulima wafuate kanuni bora na hizo wapate mazao mengi.